Hello viewers, good morning. How are you, my people? I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Yes, we are going to give them what green vegetable. Tunaenda kuwapatia majani. Gawa nayo, gawe mengi hayo. Gawa kama matatu hivi, weka pale. Una mengine weka upande huo wako hapo hapo ulipokaa weka. Siweke ukutani, weka mbele ya hiyo chombo cha maji na wewe watasimamaje? Haya, mengine haya gawa haya, mengine weka hapo. Ya, tunawapa mboga mboga asubuhi breakfast before what? Wanavyohangaika sasa. Ukuta na haya majani haya rusha. Yeah, I'm here with Blessing. This is my fifth daughter. My fifth daughter. Zote zote warushie hapa. Sasa wanaogopa kuja huku mbele. Hebu nenda kule. Haya. Tunawapa mboga mboga. Mboga mboga ni nzuri sana kwa kuku, zinawasaidia sana kupata afya, lakini pia majani ya kijani yote wanayokula kuku ni dawa, my friend. Inawasaidia sana kupata afya. Rusha tu, shusha, rusha tu asitoke. Basi wacha wanasambaa wenyewe. Inawasaidia sana kupata afya, lakini pia nyama yake inakuwa tamu sana. Nyama yake pia inakuwa tamu sana. Hili ni kundi lile la kuku wanaotaga, na kuna kundi la majogoo tu, nalo nitakuletea muda si mrefu. Nawapenda sana jamani, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Tanzanite is a mineral. Ni madini pekee, madini ya Tanzanite, sio Tanzanite night ya usiku unaposema good night, not that one. Ninaposema Tanzanite namaanisha kwamba madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana Tanzania tu, dunia nzima yanapatikana Tanzania tu. Sisi ndo wazazi wa madini ya Tanzanite. So when I say the house of Tanzanite, I mean that the house of Tanzanite minerals, madini ambayo yanapatikana Tanzania tu. So watu wasifikiri Tanzanite Tanza usiku, hapana. Tanzanite madini. So tuna madini ya pekee sana, tuna madini mengi, tuna madini mengi mengi mengi, lakini pamoja na hayo tuna kitu kinaitwa Tanzanite. Hicho ni kinapatikana Tanzania tu, hakuna sehemu nyingine. We are blessed. We are very blessed. Tumebarikiwa. Our country tumebarikiwa. Hey, tuna mama sasa, tuna mama. Baada ya baba kupumzika, tuna mama na tuna chakula jamani. Yaani mazao ni yamestawi huko mashambani, asikwambie mtu. Wewe kama unalima, wewe kama una shamba, wewe fuatilia, utaona this year tuna mazao. This year tuna mazao, mahindi, maharagwe, karanga. Yaani tuna kila kitu. Mungu ametubarikia, ni tumezalisha haswa. Mungu ni mwema. Of course Tanzania we are blessed. Tumebarikiwa sana. Ni kwamba vile hatutaki kukiri tu kwamba Mungu ametubariki sana, na pia tunakwenda kinyume sana na mapenzi ya Mungu, lakini Mungu anatuwazia mema, anatutakia mema wakati wote. Blessing, njoo hapa, kuna kuku ameshuka chini hapa, mpandishe juu. Kwa hiyo leo tunawapa mboga mboga, baada ya masaa kama matatu manne baadaye ndio tutawapa chakula. Si unaona wote wametawanyika kwenye mboga mboga. Mboga mboga inasaidia pia kupunguza gharama za chakula jamani. Huyo kuku mshike apande juu. Anatamia. Haya, mwache. Yeah. Kwa hiyo mboga mboga zinasaidia kupunguza hata gharama ya chakula. Kwa hiyo sasa hivi wakiwa hivi busy wanakula majani, Watatulia. Baadaye, you, what are you doing? You Kajogo, what are you doing? Kwa hiyo baadaye watapata chakula mchana kwenye around saa 5 6 hivi ndo watapata chakula. Sasa hizi watacheza na mboga majani, zikiisha tunawaongeza nyingine, alafu baadaye we Blessy, hebu kuja. Baadaye ndo watapata nini? Watapata chakula, watapata chakula kingine ambacho kitawapeleka peleka. Unajua tunaelekea. Wewe mbona sioni migomba ulio hapa jana hapa? Maana ningeona hata mabaki. Mbona sioni?
Niliwapa jana, niliwekea hapo katikati.
Uliweka vingapi? Vipande vingapi?
Vitatu, walikuwa wanashambulia.
Nenda kakata ule mgomba uliobaki ule. Sawa? Kata ule mgomba uliobaki, mgomba wenyewe kata vipande viwe vipande vinne. Viwili viingie huku, viwili viingie huku. Majani yaende kwa nguruwe watoto. Sasa hivi ule ulioegemea usiuacha pale, na ukate vizuri. Lete vile vipande hapa. Niliwahi kukuambia kwamba mgomba wa ndizi ule mgomba wenyewe sio yale matawi yake. Mgomba wenyewe ule ukiwapa kuku broiler na broiler saso wanakula sana. Kwa hiyo ukikata ndizi yako hakuna kitu unatupa. Nafikiri hata mizizi pia ni dawa kwa binadamu. Mizizi ya migomba ya ndizi ni dawa kwa binadamu, lakini mizizi ya ndizi pia ni dawa kwa kuku. Kwa hiyo kila kitu katika mgomba wa ndizi kuku ni faida, wanakula. Hata ukichimbua ile mizizi ukileta humu wanakula sana. Kwa hiyo sasa ukiwapa majani majani kama hayo yanasaidia sana kwa kuku, yanasaidia sana kwa kuku. Kwa hiyo wewe jitahidi tu kupanda panda. Sasa hizi mvua zinanyesha, unachukua mbegu zako za mchicha unarusha rusha kwenye eneo lako humo, inaota. Utachuma unakula, lakini nyingine hautamaliza, nyingine utawapatia kuku. Inasaidia sana. Hapa walipo saizi wako very smart, hawana maradhi. Nataka baada ya kumaliza wiki hii niwape chanjo ya Newcastle, chanjo ya Gombolo. Gombolo nilisema huwa yani chanjo ya Newcastle nilisema huwa tunawapa hawa wakubwa kila baada ya miezi mitatu. Unawapa Newcastle wiki moja, alafu wiki ya pili baada yani siku 7 za mwanzo unawapa Newcastle. Kwa mfano mimi hapa sasa nikiamua kuwapa kesho nawapa, lakini sitaki kuwapa kesho. Nikiwapa kesho Newcastle nitakaa wiki moja, nitakuja kuwapa Gombolo. Naenda mpaka miezi tena mitatu. Kuku wakubwa baada ya zile chanjo za uchangachanga ule, wakishakuwa wakubwa hivi, hawa wanapata chanjo kila baada ya miezi mitatu, mdondo na kideli. Kwa hiyo unawakinga. Kwa hiyo hapa sasa, na ile chanjo sifa yake inatakiwa umpe kuku ambaye ni mzima, hana magonjwa. Kama anaumwa alafu unampa ile chanjo, huyo kuku anakufa. Lakini kama ni mzima alafu unampa ile chanjo, yule kuku anakuwa smart. Kama hivi unavyowaona, wote wapo na heka heka, wote wanahangaikia kula, hakuna ambaye ni mnyonge mnyonge. Ukimwona amekaa chini ujue anapumzika tu. Kwa hiyo hapa sasa ni mahali sahihi pa kuwapa chanjo ya Newcastle kwa kuku wakubwa. Hao wanapata chanjo kila baada ya miezi mitatu unawapa chanjo ya Gombolo na Newcastle kila baada ya miezi mitatu, na utaitofautisha kwa wiki wiki. Kwa wiki wiki utawatofautishia. Hautawapa mfululizo leo Gombolo kesho Newcastle, hapana. Utawapa leo Gombolo, utawapa leo Newcastle, utakaa siku 6 ya 7 utawapa Gombolo. Kama kawaida ni siku 7 7 utawatofautishia. Kuku wako wataenda vizuri sana, hawatakusumbua, wataenda vizuri sana, hawatakusumbua. Si unaona mimi kuku wangu wanapendeza, wako vizuri eh? Wewe drop comment yako hapo chini, unawaonaje? Niulize maswali, comment, subscribe, everything. Fanya tu chochote hapo, share video, comment, subscribe. Na ninaendelea kuwashukuru wale subscribers wangu. Unaona nilichokuwa nazungumza ndio hiki hapa. Umeona huu ni mti ule wa mgomba ule. Umeona huo? Simama hapo. Umeona huu ni mti ule wa mgomba. Huu mti huu nikiuweka huu mpaka jioni hakuna kitu. Wanamaliza kila kitu. Wanaipenda sana hii. Wanaipenda sana hii kwa sababu ina maji. Kwa hiyo wanakunywa maji lakini wanakula chakula.
Kwa hiyo ukikata ndizi usiache mgomba unakauka hapo, unanyauka hapo. Wape kuku wako, ni chakula kizuri sana. Mimi nakupendeni sana, ndio maana nawapa siri, lakini ni chakula, lakini pia ni dawa. Panda. Weka huko ambako hakuna kitu huko, weka hapo. Mwingine weka hapo. Kwani hamna kipande kingine huko? Ongeza kingine. Au umewekea? Kuna vipande vingapi?
Baya vinatoka vitatu.
Vitatu viwe huko. Unaona eh? Kwa hiyo wanakula sana, si unaona? Wameshaenda kwenye migomba. Unaona? Na ndio maana nasita sana kuwatoa nje. Yaani ukiwatoa nje migomba yako yote inaanguka. Unless ile migomba uivishe, uivirigie nini? Uivirigie vitambaa ili kwamba wasiweze kudonoa. Wanadonoa mgomba mpaka unaanguka. Wanadonoa mgomba mpaka unaanguka. Unanielewa bwana? Kwa hiyo hizi mboga mboga hizi ni nzuri sana kwa kuku wako. Mboga mboga hizi ni dawa, ni nzuri sana kwa kuku wako. Kwa hiyo chanjo, nilikuwa nazungumzia chanjo, kuku wakubwa wanapata Newcastle kwa ajili ya kuzuia mdondo, sijui kideri, unawapa chanjo ya Newcastle na Gombolo, lakini unazitofautisha kwa siku 7 kutoka chanjo moja kwenda chanjo nyingine. Utaratibu namna ya kuwapa kuku wako chanjo, kuku wako wakubwa chanjo. Hawa wanapata chanjo ya Gombolo na Newcastle kila baada ya miezi 3. Kwa mfano tukimaliza zile chanjo zetu za utotoni zile 4 zile na tukawapa ile chanjo ya ndui, unakaa kuanzia pale wewe unadili na zile antibiotic na vitamin. Unakaa miezi 3, yani miezi 3 full, unaanza kuhesabu pale ulipomalizia chanjo ya ndui, ndio unaanza kuhesabu siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Unapoenda kuanza mwezi wa 4 unampa chanjo ya Newcastle, unakaa siku 7 unampa Gombolo. Unaendelea hivyo hivyo, unampa chanjo ya Newcastle, miezi 3 tena unampa chanjo ya Newcastle, unakaa unampa siku 7 unampa Gombolo. Baada ya hapo unaendelea hivyo. Kwa hiyo kidele kikipita au mdondo huo ukipita, wewe utasikia tu kwa majirani, kwako hawagusi. Yaani kwako kuku wako hawaguswi kabisa na mdondo. Wewe fuatilia hiki ninachokuambia, mwenyewe utaenjoy, mwenyewe utafurahi. Nikiwa hapa niko serious na nakusaidia, siji hapa kukudanganya. Chanjo kwa kuku wakubwa ni kila baada ya miezi 3. Lakini hapo katikati kuna minyoo, kuna prolium hizi za typhoid, hizo za kucheza nazo hapo katikati. Lakini chanjo ni muhimu. Usipo hapa chanjo, kideri kikipita, rafiki yangu, kinafagia banda zima. Unaelewana bwana? Humu nina majogoo yako ambayo yako very strong. Majogoo yangu mimi humu yako very strong. Nafikiri unayaona. Naona bwana? Mimi nakupenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hapa nilikuwa nataka tu nikuelekeze chanjo kwa kuku wakubwa ili kuzuia mdondo na kideri. Alafu na umuhimu tu wa kula hizi mboga mboga. Zina umuhimu wake, nimezungumza mara nyingi sana. Ni kama tu narudia hapa. Wape kuku wako mboga mboga, wape migomba ya ndizi, hata yale matawi pia wanakula. Mimi yale matawi napeleka kwa nguruwe, lakini hivi vipande vipande hivi ndo navileta humu. Kwa hiyo wewe fanya hivyo. Fanya hivyo kwa kuku wako, na kuku wako utaona wanapendeza, tena watakuwa wazuri kuliko hata wangu. Unaweza ukawa bora kuliko hata mimi, na mimi napenda uwe bora zaidi kuliko hata mimi. Na wewe baadaye pia uwe na chaneli yako, na wewe uwafundishe watu. Ni wengi sana wafugaji wanahitaji elimu, wengi mno, wengi mno, wengi wengi mno. Kwa hiyo na wewe ukue kwa staili hiyo. Weka hapo. Hapo utafungaje mlango sasa? Sawa ndugu zanguni. Mimi nawapenda sana. Nilikuwa nataka tu niwape shavu hilo kwamba huu mgomba huu nikirudi hapa mimi naenda kuweka mbolea sasa kwenye mpunga wangu. Nikirudi hapa sitakuta kitu. Ninaweza nikakuta fimbo za mchicha nini, lakini migomba hii wala sitaikuta. Hapa tayari ni msosi kamili kabisa yani. Yaani huu ni msosi kamili kabisa. I'm telling you my people. Ninakwambia kweli tena, ninakwambia kweli, yani ninakwambia haswa.
Wanakula kweli kweli. I love you my people. I appreciate for you supporting me, viewing my videos. Ninakupenda sana. Asante sana kwa kunisapoti. Asante sana, asante sana, asante sana. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Nawatakia wiki njema, maana leo ni Jumatatu. I don't know if the Blue Monday or what, but leo ni Jumatatu. And jana tulikuwa tunasherehekea sikukuu ya Matawi. Then we are heading on Pasaka. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, nawatakia Pasaka njema, kila laheri. Msisahau kuandaa ada za kuwarudisha watoto shule, mambo kama hayo. Love you. Bye bye.